Oye! Jambo kubwa ni kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na kuzungumza na wananchi kwa kufanya mkutano wa hadhara. Pili, kusikiliza kero walizonazo. CCM oye! Wenzetu wanapita angani kwa helikopta bila kujua changamoto za wananchi wana shida gani. Sisi tunapita chini ili tuone changamoto walizonazo. CCM oye! Ili tuone kama barabara ni mbovu, tunairekebisha vipi ili iweze kukaa sawa sawa. Ili tuone mradi wetu wa reli umefikia hatua gani, tusukume vipi ili uweze kukamilika. Ili tuweze kuona wapi kuna changamoto ya maji, ili tuweze kuona wapi kuna shida ya umeme, ili tuweze kuona wapi za hospitali hazijakamilika. Hiyo ni kazi ya CCM. Tunapita boda kwa boda, chini kwa chini, mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, maendeleo yamwagike. CCM oye! Hapo vipi? Wataweza kweli? Hata akiungana matusi kututukana, Mama Samia mama lao. Hii ni ngoma ya jeshi, ni jeshi la Samia, tuko barabarani hapa, piti mtu ni mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mpaka kieleweke. Na tumewaambia kuanzia uchaguzi wa serikali za mtaa mwakani, tutahakikisha kitongoji, kijiji, mtaa, hakuna watakapochukua, ni CCM kwa kwenda mbele, kwa sababu wananchi wanachagua viongozi wanaoletea maendeleo, hawachagui porojo porojo. Lakini pia tumewaambia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Mama Samia anaingia kwa kishindo, kwa kula nyingi za kimbunga. CCM oye! Na tumesema sisi wana Shinyanga, uchaguzi uliopita tulikuwa wa pili kitaifa, sasa tunakwenda kuwa wa kwanza. Maana yake kura zetu sio za kwenye maboksi tu, bali zitamwagika. CCM oye! Hapo vipi? Wamekuja hapa na porojo nyingi kweli kweli, porojo ambazo hazina A wala B. Wanasema kwamba stesheni hapa Didia wenyewe ndio wameenda kuipigania kuleta Didia. Mmewasikia mjawasikia? Sasa sisi kuonesha tuko na viongozi wa TRC hapa, tunao viongozi wa TRC, tunao mainjinia hapa, tunao mkandarasi hapa. Hivi sisi ndio wenye dola, wenyewe wanaitamani dola. Nani ana uwezo wa kuleta station hapa? Maneno hayo. CCM oye! CCM oye! Ilani ya CCM ndiyo iliyosema kwamba tutajenga reli ya mwendo kasi ya treni ya umeme SGR, na CCM imefanya, imefanya haijafanya? Kama jambo kubwa la trilioni 16 tumeliweza, lori tushinda la kuleta stesheni hapa Didia. Viongozi wa CCM kupitia mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, hoja hiyo aliileta kwetu na sisi tukaifikisha kwa mbunge, tukaifikisha kwa Kadogosa na kwa waziri, stesheni ikaletwa Didia. Hapo vipi? Na kwa maelezo hii watawaambia wako maenjinia hapa wa shirika la reli, wenyewe wanasema maneno porojo porojo tu, wanadandia treni kwa mbele na itahakikisha imewatoboa, imewagonga. Hapo vipi? Wanaleta hoja za kitoto, wanaleta hoja za kitoto, hawana sera. Wanaongelea habari ya bandari, wanasema bandari hii imeuzwa, nchi hii imeuzwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ardhi ya Tanzania ni mali ya serikali, na katiba inasema ardhi hii ni marufuku kwa mgeni yoyote kukabidhiwa ardhi, ni marufuku kupata hati. Katiba inasema hivyo. Bandari hiyo, ndugu zangu, ni sisi tunawakodisha wawekezaji. Ni sawasawa na ujenge frame ya duka, una frame zako 10. Zile frame zako za duka, wakija wawekezaji pale wanataka kupanga, utakuwa umewauzia nyumba? Utakuwa umewauzia nyumba? Malengo zako wakodi pale ukupatie kiasi cha fedha, na hiyo hela, hiyo fedha ikusaidie kufanya majukumu katika familia yako. CCM oye! Kwa maana hiyo ni nini? Bandari yetu ilikuwa inatuingizia trilioni 7.6 kwa mwaka. Katika bajeti ya nchi ilikuwa inachangia kwa asilimia 37. Lakini tukikodisha kwa wenzetu wa Dubai, nini kitafanyika? Kwanza tutaingiza trilioni 37. Maana yake nini? Itakuwa imechangia kwenye bajeti kwa asilimia 68.
CCM oye! Tafsiri yake barabara tutapiga lami za kila aina mpaka vijijini, maji watakunywa nyumba kwa nyumba, umeme hautavuka nyumba, zahanati zitaendelea kujengwa, dawa mtakula bure, shule watasoma kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu bure. Maana yake fedha tuko nazo za kumwagika. Chadema wanaogopa tukipata fedha hizo, maana yake wananchi watakuwa wanasema kwenye uchaguzi hakuna haja ya kupiga kura, ni kuipitisha CCM tu, na wenyewe wanaitamani tamani nchi, maana wananchi inapendeza, maendeleo yamekuwa ya kumwagika. Leo hii ndugu zangu, nyewe wenyewe naona kwa macho tumejenga hapo Didia, sasa tuna sekondari. Uongo kweli? Zahanati yetu imeshafunguliwa sasa tunapata dawa, na tumetoa ombi kwa waziri mkuu na makamu wa rais alimtuma naibu waziri hapa kuhakikisha tunajengewa kituo cha afya ndani ya Didia. Piga makofi mengi kwa Mama Samia. Na leo tunao wageni hapa ambao ni wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Jambo hilo watalibeba kwenda kumkumbusha waziri mkuu na mheshimiwa rais kuhakikisha fedha zinamwagwa Didia. Chadema wanazipata wapi hela? Chadema wanapata wapi hela? Hela ziko kwa Mama Samia ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mlezi mwenye machungu na nchi hii, na anafanya kazi, kazi inaendelea. CCM oye! Hao Chadema mliwasikia wakati wa Magufuli akiwa rais wa nchi hii, walimtukana sana, uongo kweli? Wakamwita dikteta, wakamwita muuaji. Leo hii wanakuja kubadilika, wanasema wanaenda kulia kwenye kaburi lake, wanamuona Magufuli wa maana. Mmeona walivyo wanafiki hawa? Ni wanafiki kweli kweli. Magufuli alisema mtanimkumbuka, wamemkumbuka, wanasema wakalia kaburini. Na wakati Mama Samia, ndugu zangu, Tundu Lissu alipopata kupigwa risasi, Mama Samia alinyanyuka kwenda mpaka hospitali Nairobi kwenda kumsalimia na kumpa pole. Leo hii anamuona hana maana. Mama Samia anafanya kazi na wananchi tunasema Mama Samia asonge mbele kwa kutuendea maendeleo katika nchi hii ya Tanzania. CCM oyee!